Watu namna hiyo, anaangalia kitu ambacho unakifanya, yeye anaamua mie, yani anakupigia tu kuchora, anakuchora tu, anakuchorea. Wengine namna hiyo walikuwa unakuwa wewe unafuga labda ng'ombe, ya mwingine labda anatamani kufuga ng'ombe lakini hajaanza, na ni rafiki yako, anakuchorea, anakupimia, ya anakupimia tu vile unatembea, anakupimia, ya hakuna. Wakati mwingine Mungu anakupatia idea, hii idea unachelewa. Hiyo ingine ndio mtu anapita nayo mbio mbio. Nimekueleza mara mingi sana ideas, fursa ni kama chai moto. Ukisubiri ipoe, mwingine amepita naye mbio. And that's how life is all about. Yeah. Wewe unasubiri ukuwe na mtaji ndio ufanye vitu. Kuna watu ambao wanafanya hivyo vitu. Yeah. Mimi nimeona watu wengi sana. Hata haya mambo ya wanahabari wakini wanasema bwana hii. Nataka kufungua kituo. Yeah. Wengine walikuwa wanacheka wanacheka mpaka wanaweka miguu kwa meza. Yeah. Wengine namna hii, marafiki yangu wa karibu wameamua sasa watakuja kwanza wajikusanye kusanya. Unajua watu wako na network ya marafiki. They are doing it very well and I'm very happy the way they are doing it. Hata namna hiyo nasema kwamba hey, waziri namna hiyo, because content yao inakaa ni vizuri sana, wanatoa vitu na wameangalia tu kutoka kwa vitu ambavyo wanavifanya. My very good friends wamefanya kazi katika mashirika ya kimataifa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wakati ambapo shoka linakuja la kuambia dondoka dondoka, wamejikusanya namna hiyo, yeah. Wanafanya hapa correspondent hapa na pale, lakini pia wamejikusanya kuona kwamba wanakuja na kitu ambacho namna hiyo wanaweza kukirelease hapa kwa dunia. Silaha ulionayo ni kitu ya muhimu sana. Yeah. Wacha kusema kwamba ati unaogopa unaweza kuinspire watu wengi wafanye vitu kwa sababu umeanza. Na wanakuangalia vile umeanza, wanasema kwamba we can do it. Hey, we can do it. Yeah. We can do it. Yeah. Don't be a lone ranger. Unakimbia tu peke yako kwenye uwanja. Utatoboa. Makosa 7 usiyavumilie kwa wafanyakazi katika biashara yako. Subia namna hii. Wewe ni mwajiri. Umeajiri watu. Umeajiri watu. Usivumilie watu ambao wanakaa, watu ambao wamekuja kukuharibia biashara. Unawavumilia, huwezi ukawakataza. Yeah. Ambia watu kwamba hapa hapana. Hapo umefanya makosa, rekebisha hapa. Hapa hivi umeenda vizuri, hapa hivi nakupongeza. Yeah. Na unakuwa nafasi nzuri sana. Wekeza nguvu kubwa katika maeneo ambayo yatakusaidia. Yeah. Ili uweze kukuza biashara yako. Yeah. Kitu cha kwanza unafanya kutafuta wateja. Hii ndiyo hatua ya kwanza kabisa. Kabla ya mtu ajawa mteja wako, lazima ajue kuwa biashara yako ipo. Jitangaze vya kutosha, usikae kimya ukitarajia watu wakufuate. Na ndizi nanipatie nafasi ya kukueleza kwamba tuko hapa kwa ajili yako. Wewe lete biashara yako, tukutangazie, tukuweke kwenye majukwaa, tusambaze biashara yako ijulikane. Tumia mbinu ambazo zinaweza kusaidia sana kutangaza biashara yako. Waambie watu kuhusu huduma za au bidhaa zako. Acha kuionea aibu. Sasa sisi tungekuwa tunajionea aibu kwamba hatukuji kutangaza hapa, hatukuji kuanzisha vipindi. Ati sasa mashirika ambayo labda ni makubwa yatatuchukuaje? Tutaanzia wapi? Tungekuwa bado tuko kule vijijini. Kama unataka biashara yako ikue na mauzo yaongezeke, kuna mambo mojawapo muhimu yaliyopaswa kuelewa kuwa wateja ndiyo moyo wa biashara. Wateja, msikilizaji ndiye moyo wa redio. Ndio maana mimi ni kila wakati nakuja hapa nakuambia msikilizaji, nipigie hata simu, zungumza nami, andika barua pepe. Bila wateja hakuna biashara. Bila wasikilizaji hakuna media. Lakini je, unajua kuwa kuna hatua tatu muhimu unazopaswa kupitia ili kuvutia na kuhudumisha wateja? Ya? Unazijua? Kuwatunza wateja. Wateja waliokwisha nunua kwako ni dhahabu. Usiwaache waondoke kirahisi. Watunze ili wabaki kwako milele. Unahitaji kuwasiliana nao mara kwa mara. Save namba zao kwa majira yao, kwa majina yao. Ya? Sio maajabu kuona kwamba mtu anapiga simu kwenye redio anasema bana, Jose kutokea maeneo ya Mombasa. Hai, kwani unanijua? Bana, namba imekuwa saved. Mizigo ikiingia wapigie au watumie ujumbe. Natumia labda WhatsApp broadcast labda kuwapa updates. Pata mrejesho wa baada ya kutumia bidhaa zako au huduma zako Zimewawezeshaje kuwasaidia. Ni vitu ambavyo namna hiyo unaweza kusaidika sana navyo. Kitu cha pili, kuwahudumia wateja. Na kitu cha tatu ni kuwatunza wateja. Hivi ndio vitu ambavyo vinaweza kusaidia sana kuweza kutoka. Usio mtu ambaye namna hiyo unaanza vitu hauna mbele nyuma, alafu nafikiria vitu vitasonga. Hapana. Hapana. Kutafuta wateja kitu cha kwanza, kuwahudumia wateja kitu cha pili, kuwatunza wateja kitu cha tatu. Hivi ukivizingatia sana vitakusaidia sana kumea katika biashara yako. Yeah. Vitakusaidia sana kumea. Singependa kwenda kwa sana kwa sababu ni chemsha bongo. Yeah. Chemsha bongo basi singependa kwenda kwa sana. Lakini vitu hivi vizingatie sana. Vifuatilie sana. Vitakusaidia sana kuweza kutoka katika majira ambayo unataka kutoka. Na ni swala la muda. Hakuna kitu kinashindikana. We are here to make things work out. Na ndio maana tunakuja tunakueleza kwamba fanya hivi, fanya vile, tenda hivi, tenda vile, ukienda hivi, ukienda vile, utatoboa. Hakuna kitu ambacho kinashindikana hapa chini ya jua. Dakika zisalia dakika zipatazo 6, tupokee Dira ya Afrika, lakini kwa sasa tupokee Aluta Continua. Wale ambao wako kwenye tovuti yetu mnafanya kazi nzuri sana kutufuatilia. Nilikuwa na tazama tazama jana kabla sijaondoka ofisini, Amerika ilikuwa imepiku Tanzania kwa sababu unajua Tanzania imefungiwa, mtandao haufanyi kazi kule Tanzania.
By my little it for me after
Tanzania inakuwa imeongoza sana Amerika, lakini leo hii acha niangalie Amerika inakaa namna gani.
and the chance of being chosen as one of the delegates from the Republic of Guinea to attend the
Niangalie.